We don't endorse pedophilia in this channel.
Eh. But kwani nani wanakula watoto wa high school?
16 bro, 16.
That's not pedophilia.
That's pedophilia.
Do you know what pedophilia is?
That's pedophilia.
That's a toddler.
Huo ni minor. Hata minor ni pedophile bado.
Hata kama hata sawa ni sawa.
Ukikula minor wewe ni pedophile.
Mm.
Pole.
Ni sawa.
Wewe achana mimi.
Adio katoto katoto kako kanatoka
Usinishike bana.
Pamoja mkiwa hell, si anakuchoma.
shetani.
Yo, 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 what's up? Welcome to another video, Laidback Conversations, where the conversations are everything but laid back.
Yeah.
So we have tuko na Mbogi. Mbogi ni hii, sijui kama mnaijua, but just for the sake of those new viewers, because I know they are, wacha introduce.
Yeah. Yeah, ni Riqq hapa.
Ladies first.
No, mi huwezi jua, maybe he's a male, he's a
Kama kawa.
Tumeanzia huku side.
female.
Trans.
Ni Riqq hapa. So yeah, Riqq. Ehe, unaweza nitafuta YouTube Riqq in capital.
Nitakuwekea link.
Huyo atawekea huko mwisho.
I got you.
Yeah, so yeah.
Yeah.
Johny Alien, same clothes, different energy.
Hapo sawa.
Lucy, nitafuteni YouTube, Miss Kinyanjui.
Yes.
Instagram, Ellen Kinyanjui, same as Facebook and all social media platforms.
All right.
Mi naitwa Yes, nimesha introduce. Anyway, so let's start with the topic. Topic from I hope you guys have watched the previous video you were talking about. If not, takuwa nimelink mahali.
Yeah.
If not, in one of these corners kwa description box.
Angalia hapa.
Nitakuwa nimelink. Either way,
Mjinga.
so we were thinking, we were talking, and the topic for today is like effects of the Western culture on us as teens and no, not as teens, as the young youth in Kenya.
Are you a teenager? Yeah.
Let's get it. Let's get it.
So, tunaanza na huku kwa jina.
Tunaweza anza huko.
For tunaongelea Western culture. Negative. The negative of the negative.
Negative.
Like, yeah, like we appreciate Western culture, but sasa
Alafu hebu kidogo tu, I feel I should mention the what inspired the topic is like the teenage pregnancies.
Yeah.
There's a statistic we read in regards to the rising number of teenage pregnancy. Acha nione kama naweza ipata, and that we felt like we should really talk about it. So start ilikuwa inasema teenage pregnancy may raise from 18% to 22%, and that is as of January 2021 tuko 2022. So you can imagine it's only gotten worse, sindio? As of now. So anyway, that's you know, ime inspire. Let's go. Get it.
So Western culture. Western culture, the negatives. Mi naweza sema Western culture, man, has just made us a bunch of a horny generation. A very horny generation, because kila kitu yenye una consume. Saa hii nikiweza kufungulia tu Instagram yangu tu hivi, nianze tu matiti, watu wanatwerk, nini nini nini, angalieni tu.
Lakini hiyo ni algorithm, hiyo ni algorithm
Lakini Riqq. Ngoja,
Hapana,
yako.
hiyo ni wewe.
hapana.
That's all. Juu mimi nikikuonyesha yangu ni
Hiyo ni
Okay,
anime.
algorithm yako, Riqq.
Yangu ni anime bro.
wacha tufanye nini?
Eh, eh,
Tufanye nini? Tuingie kwa.
Hautatoa ni hautajianika hivyo.
Lakini hata kama ni algorithm, sikia, hata kama ni algorithm,
eh,
Ndugu yangu umejichemsha.
wewe niambie, tuseme siku moja umeingia Instagram,
Umejikaranga,
eh.
eh? Ukaona mtu akitwerk.
Calm down.
Eh? Ukaona mtu akitwerk. So uliangalia kwanza akamaliza alafu ukasonga.
Luz kaniulize mamangu ana watch. Uliza John.
Algorithm inakushikia hapo. Unaona?
Eh,
Ataona aliwatch hiyo yote.
eh.
Itakuletea siku nyingine mtu mwingine akitwerk.
Ni ukweli by the way, it's true.
Si ati hii wewe unaenda una search people twerking.
Si ndio tunasema algorithm.
Unaona?
Ukweli.
Mimi niko hapa na account ya inaitwa Global Tutor ya masomo. Nikiingia hivi bado matako.
But same device.
Eh?
Same device. Ziko kwa same device.
Same device.
Eh.
But if you think about, but he has a point though.
Zii. So
Eh.
It's true.
Riqq, tuendelee by the way.
like kukaa celibate ama kukua ku stray on the straight narrow ni ngumu, man. Unacheki? So and what are the ways of combating this? Unacheki? Ndio haya tumekubali. Watu lazima watafanya hii kitu. Unacheki? Lazima we will need our needs, but
The chances are very high.
how we going? So okay, mi sahi mi ni mtu mkubwa, najua how to go about it.
So and now kuna kijana hapa kwa form 2 ama dem mpaka second year hivi. Unacheki? So like u teenager ana consume hizi maneno zote, alafu hajui venye atajikeep safe. Kwa nini watu wanaogopa kuambia how to go about it? Hakuna mtu kaa mzazi atampatia conversation, unacheki? Unapata tu advice ya venye utakatiana, utatoana chini, but hakuna mtu anakuambia venye utajiprotect, venye uta have responsible sex. So unapatana na tuseme dem hajui about nini zinaitwaje hizi vitu za kufanya mtu
Sijui, tuambie.
Contraceptive.
Eh.
contraceptives, eh?
Okay.
Like kuna wame nini wame either contraceptives zimedemoniziwa ama hajui kuzihusu, ama kaa anajua kuzihusu anazimisuse. Like hakuna, there's no conversation on the right way of using contraceptives, iwe condoms, iwe pills, iwe nini, unacheki?
So what are you trying to get at? Are you saying that we should talk about those things?
Yeah,
We should break the stigma.
for kama juu parents will take their children kwa hospitali, wako high school, wanaekewa, wanaongea na daktari on the best nini. Acha kusema ati oh, hizi vitu zitanifanya ninone, zitafanya sijui nisipate mtoto. Acha ujinga, go to the hospital, nini get your plan.
Get your plan.
Ngoja, are you advising parents waende na watoi wawapeleka wa get plan?
Unaona? And yeah, I'll do that because ndio ni ngumu, but
Holy shit, that's radical, man.
You don't have to.
and you don't have to, but mzazi ndio utaona wa huyu mzazi si ameruka akili, anafanya nini hivyo, but you'd rather
Be safe than sorry.
yeah, I'd rather be safe than sorry.
But one would argue, one from my point of view,
Nikana mpatia free pass. You see, ukiraise mtoto utampatia values.
ya kwenda kupeana, kwenda kugawa.
Unaona? Kazi yako ni kuraise.
Hold up, tunampeleka hosi akiwa how old?
Mi wangu, mi ni mzazi.
16 plus.
Mi nikiangalia obvious as a mzazi, Okay, hapana.
16 plus. Pardon, wewe ni mzazi?
I'm putting my kwani
Role.
Oh, sorry,
niko na mtoto wako 16 sahii.
Ni role, eh.
sorry.
Okay, mi kama mi ni mzazi na niko na kasichana kanakaa vizuri, obvious, niangalieni bana. So kanakaa vizuri.
Ntabla uso yake, siwezi wapanish.
Mtoto wa Jonte ameshinda kwangu kila siku akinini.
We, mtoto wa Jonte, seriously.
Jonte, waambia mtoto wako akae mbali.
Ah!
Mtoto wa Jonte, ama Jonte?
Nitaangalia nione,
Umeshinda.
ama Jonte. Jonte anasmailia smailia Jonte.
We don't endorse pedophilia in this channel.
But kwani nani wanakula watoto wa high school?
16 though, 16.
That's not pedophilia.
That's pedophilia.
Do you know what pedophilia is?
That's pedophilia.
That's a toddler.
Huo ni minor. Hata minor ni pedophile bado.
Hata kama sawa, ni sawa.
Ukikula minor wewe ni pedophile.
Pole.
Ni sawa.
Adio katoto kako kanatoka shule hapo nini, watu wa nduthi huku, watu wa duka
Wewe achana mimi. Usinishike bana.
Hey.
wanakaangalia kikasmailia. Mi nikiona tu hivyo, inafaa msichana uko 16 years, ukiona mtu ana smile unatoroka kabisa.
Okay.
Hata si tukiwa bana, tukiwa nini, hatukuwa tunataka hata kukaa na ukiwekwa desk moja na msichana unalia vibaya sana. But siku hizi bana, mtu huku class 6 ako na girlfriend bana. Si bana, hizo vitu hazikuwa. So unaangalia vitu kaa hizo, you see your child ako in that direction bana.
Summarize point yako buda. Hii ni video mzima, umeshaongea video mzima.
Oh, you see, you like we angalia, we unajua tabia za mtoto wako. Unaweza jifanya mjinga ama nini. So ukiona amekuwa na ame-entertain vijana, mkalishe chini, muongeleshe and do the right thing. Kuliko amepata mimba, we umeng'ang'ana naye usiku, mnaenda kutoa ama mnafanya nini? And you hautaki aibu.
Na ujue. Lakini ujue struggles as a parent siku hizi ni more than that.
We.
Hata more than mimba ni boy wako akuwe sexually attracted to another boy.
Hiyo ni story ingine.
Yeah, but I'm just it's no, it's not, it's in effect ya nini ya Western culture.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Yeah.
So ujue yani as a parent your fears, the pool of fears you have as a parent are getting worse and larger and larger.
Yeah.
So hebu tuende next. Tuende next.
We.
Yo, mmeshika Jonte man.
Buda, mimi nakwambia yani that's such a helpless situation, my guy.
Hey. Bana.
Helpless.
Okay. We are talking about negative effects, but according to me,
Kuna more positive.
somehow Western civilization has brought about positive effects.
Okay.
Yeah. Hatukatai.
Ngoja.
Let's start with the contraceptives. We are talking about effects of or the impacts. Why we have a lot of teenagers being pregnant, sindio?
Mm-hmm.
Western civilization has brought contraceptives and condoms.
Uko sure tu kwa na contracept? Okay, mimi sijui.
Wow.
Hizo ni methods zile za kitambo.
Trust you me. Can I tell you something?
Inaweza kuwa watu walikuwa nakula maherbs huko nje na wako na free
Can I tell you something?
By that
pass.
There were no
Eh, wako na free pass ya few minutes.
they were hubs.
contraceptives before colonization of, okay, there were no contraceptives
But the
Kuna madam fulani wa TikTok anaongeleanga culture.
came during the colonization of
Huyo madam tunafaa tumuulize.
Na Kikuyu.
Eh?
guy, trust you me.
Na ile wa Kikuyu.
Sijui anaitwa Sawa, sorry.
Naongea, naongea, tafadhali,
Sorry.
Nitaweka picha yake hapo.
communication courtesy.
Sorry, sorry bana.
mm-hmm.
Sasa unataka kulia.
Tena sahau.
Okay, sawa.
Yeah.
Western civilization is positive when it comes to like
Tumesema contraceptives.
Western civilization has brought about positive effects when it comes to like pregnancy.
Mm-hmm.
First of all, I think one of the things that make a lot of teenagers pregnant is lack of awareness, ignorance, and ignorance.
Mm-hmm. Yeah. And stupidity.
Okay.
That's what I'll say.
Okay.
We can't blame it on Western civilization.
Explain. Explain your point.
Okay, let me explain it. When it comes to lack of awareness, like a teenager is someone who is from the age of 13 to 19.
Okay.
Let's say a young child has gotten involved in coitus, sex.
Mm-hmm.
Huyo mtoto hajui anything.
Scientific terms, my guys.
Like, let's say maybe that person doesn't, okay, that child might not know there's a
Coitus.
What to do, how to go about it.
what to do next after engaging in the coitus. So in the process, they will sleep together, and after that, that kid is going to go, a girl, that kid is just going to go home and sleep.
Oh. Oi.
In her mind, ah, I had sex.
Walai.
Mm.
I had sex, but I don't know what. Anaweza kuwa najua I can become pregnant.
Na nikuulize, sex education inafunzwa kwenye class?
Sex education is taught in as from class 6,
Wanafunzwa not to do sex, not to abstain.
but they are taught to abstain. That's the problem.
Hawafunzi like waki have sex kuna kamtu kana develop
Me personally, when I was taught on sex in class 6, I was not told there was condoms. I was taught the female
anatomy.
Reproductive. Yeah.
reproductive system of a girl, but I was not taught like what to do afterwards. You see, our education also has to blame with it. Like our system of education had a problem way back then. So like, yeah, I have had coitus.
Okay.
I'm the 13-year-old girl. I've gone home, I've slept, I forgot about it. And then whoop, after a whole month, I start morning sickness. Kwa nini? I never knew. Now this is where I will tell you people, parents, please talk to your kids. I know it's bad, it's weird, it's barbaric, but if you love your children, talk to them.
Yeah.
Let them know. Let them know.
But yeah, it's true.
Yeah, let them know. Like I will no. Let them know that there's sex. Let them know that there are STDs. Let them know about everything. Expose your children.
How early do you think they should start talking?
How early?
Yeah?
As soon as your child hits 12 years old.
Serious?
As soon as your child hits class 6 to 7.
Serious?
As soon as your child hits that stage, talk to them.
For real?
Si hapo ndo nini zinaanza?
Trust me. Talk, talk. Ongelesha hawa watoto. Adolescence starts nowadays at 9 years old. But at our age, it used to start at 12 years old. But as soon as your children hit 12, ongelesha hawa watoto.
Okay.
Mm.
The next lot ni ile ignorance. I have a boyfriend in campus. I have a girlfriend in high school. These people are going to indulge in raw sex. I don't care. I want to feel pleasure.
Mm.
Not knowing that they are STDs, I will really say STDs, HPV, and pregnancies. They will just sleep.
Yani umesema STDs alafu uka isolate HPV peke yake.
Yeah.
Ama si H, okay, sawa, never.
Kuna HPV. HPV is not an STD.
Si STD?
Is not an STD. It's a cancer.
It's a virus. It's a cancer.
Uterus, cervical cancer. HPV.
Okay.
And the pregnancies. Please don't do it raw. And if you do it raw, test first.
No, don't do it. Just don't do it.
No.
We have teenagers are
Hawatakusikia, umesema utakuwa
Hawatakusikia.
very active when it comes to sex.
Hata kama hawatanisikia, ni poa tuseme hii channel, as a channel we don't promote
Yeah.
We don't endorse.
premarital sex. We don't endorse premarital sex.
We don't abstain.
That's not what we're doing here.
If you really have to, if you really, okay, abstain, but if you really have to do it, use protection.
Kani mbaya mbaya.
That's the ignorance part.
Okay.
And that's why we have high pregnancy rates, high abortion rates, high HIV and AIDS rates.
Single parents.
Single parents who will want to marry.
For the closing remarks for the video is subscribe,
Share.
share, like, yeah, and
Thank you.
thank you for your time.
Thank you.
Thank you for your
Thank you for the support. Thank you for the likes. Thank you for the subscriptions. I recognize manze mimi ni rank. Wanasemanga hivyo.
Kama umefika hapa mwisho ni bazeng.
We ni bazeng bana, we ni mtrue. We ni mtrue. Thank you manze. Thank you.
Na kama uko na topic unataka tuongelee next time.
Andika hapo kwa communities.
Andika kwa comments, pia kwa nini kwa description kwa about kuna email ya channel. You can send if there's anything, if there's a conversation you guys want to have on set, just shoot an email. Hapo kwa conversation pia reach out, we'll make it happen.
Alafu namba ya M-Pesa ndio hiyo.
Sitaeka.
And you have been selected.